Odama
Nzuri.
za kazi.
Salama salama.
Umependeza sana leo.
Asante, nashukuru.
Okay. Kazi zinasemaje, kazi za filamu?
Kazi inaendelea vizuri.
Okay.
Yeah.
Kuna project mpya zinakuja.
Kama kawaida.
Ya, tumeona matangazo ilikuwa ni wiki iliyopita Instagram yako.
Yeah.
Ya, mapokeo yakoje mpaka sasa hivi kabla kazi haijatoka?
Mapokeo naona ni mazuri kwa sababu promo kama promo inaendelea vizuri na tunapata simu nyingi, watu wanataka yani movie itoke hivyo.
Okay.
Lakini kikubwa ni kuambia kwamba wasubiri tarehe 18 ambayo itakuwa Jumatatu, movie itakuwa sokoni.
Okay. Na hii imezalishwa kutoka kwenye kampuni yako?
Ah?
Imezalishwa kutoka kwenye kampuni yako ya Odama?
Ni movie kutoka kwenye kampuni yangu, ni movie ya sita kutoka kwenye kampuni ya 16 kutoka kwenye kampuni yangu.
16.
Yes.
Ah, si haba. Umetisha sana.
Asante. Asante.
Changamoto ikaje kama mwanamama kwenye kampuni ya filamu na unakomaa zaidi ya 16? Umewezaje hiyo kuweza kupambana na kuweza kutoa filamu mfululizo mpaka sasa hivi na kampuni inaendelea na bado tunakuona upo kwenye industry unaendelea kufanya vizuri?
Changamoto ni nyingi sana, lakini kitu ambacho naweza kusema kwangu mimi ni kwamba najitambua, najua nachokifanya, najua nataka nini, najua malengo yangu yafike wapi. Kwa hiyo vitu vingine nakutana navyo, lakini navichukulia kama ni challenge tu, lakini kwa sababu najua safari yangu natakiwa kufika sehemu fulani.
Okay.
Kwa hiyo nipo katika safari yangu.
Okay, filamu yako hii inazungumzia nini?
Mkwe ni filamu ambayo inahusu wakwe wawili, ni wamecheza wakwe wawili kwa wakati mmoja.
Mkwe.
Mkwe ya, yani ni wakwe wawili ambao wameplay katika nafasi moja.
Yeah.
Kivipi? Ni story ambayo inahusu kwamba mimi nimecheza kama mke wa mtu ambaye na mume wangu, na mume wangu tunaishi, mama yake yupo na mama yangu mimi pia yupo. Kwa hiyo mimi ni mkwe kwa, yani ni mkwe katika side zote mbili. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana humo.
Okay.
Unajua watu wameshazoea kwamba mkwe ni mtu, ni mkwe, mkwe ni mtu aina fulani. Kwa sasa kuna hii story wamekuta vitu viko tofauti kabisa. Kwa hiyo ni story nzuri sana ambayo itawafundisha kwamba watu wasijiwekee kichwani kwamba ukisikia mkwe lazima awe hivi. Hapana, anaweza akawa mkwe na akawa tofauti na akawa mtu mzuri tu.
Okay, story imetokana na wewe mwenyewe, iliwahi kutokea au?
Hapana, wala story haina ukweli wowote, lakini story ambayo kama kawaida kuna mtu ambaye amenipa hiyo story ambaye ni director wangu anaitwa Lea Richard Mwendamseke. Kwa hiyo story imetoka kwake. Yep.
Okay. Tasnia ya filamu unaionaje mpaka sasa hivi? Hali ikoje kwa walio nje?
Hali si nzuri sana na si mbaya sana. Kuna vitu vidogo vidogo vipo ambavyo tunaviweka sawa, lakini mwisho wa siku I hope kwamba mambo yatakuwa mazuri, kwa sababu siku zote haiwezi kuwa tu vizuri.
Okay.
Sometimes kunakuwa na ups and down na maisha. Yeah.
Okay. Odama ni msanii msiri sana kwenye masuala ya mahusiano kuweka wazi. Tumeona wenzenu nini baby nini nini. Kwa nini Odama ni msiri sana?
Unajua
Tulisikia una mtoto, yani tulibaki kusikia tena yeye ikawa amejifungua Odama. Kwa nini vitu vyako ni siri? Mtoto anaendeleaje kwanza?
okay. Mtoto anaendelea vizuri, namshukuru Mungu.
Ana umri gani sasa hivi?
Ametimiza miaka 2 juzi tu, ana kama siku 3.
Se.
Yeah.
Unaona siri siri yani mpaka mtoto anatembea sasa hivi jamani.
Hapana, mbona mtoto wangu sio siri, watu wote wanajua kama na mtoto, nimemweka kwenye social media kama kawaida, kwenye ma Instagram na nini.
Okay.
Na watoto wanajua kama na mtoto.
Lakini baada ya kujifungua ilikuwa ni kimya kimya.
Ya, unapojifungua unajua kuna vitu vingi ambavyo vinabidi viendelee kwa kipindi kile. So, lazima uache kitu kimoja kwanza ufanye kitu kingine.
Okay.
Na hiyo kusema kwamba Odama ni msiri, labda huyo ndiye Odama. Unajua huwezi kunikompea mimi na mtu mwingine. Hayo ndio maisha yangu.
Okay.
Nafanya kile ambacho mimi nataka kufanya na nahisi kabisa kwamba niko sahihi.
Okay.
Ya, sidhani kama nikidate na mtu basi audience nzima ijue. Nikifanya hapana, huyo sio Odama. Huyo unayemwongelea ndio mimi, ndio Odama. Yeah.
Ikitokea labda umedate na mtu afu ikajulikana.
Si tatizo, haiwezi kuwa tatizo.
Yeah. Okay.
Haiwezi kuwa tatizo kabisa.
Sasa hivi umeolewa Odama?
Ila hapana, sijaolewa.
Lakini unaishi na baba watoto.
Hapana. Naishi mwenyewe na mtoto.
Okay. Single mother sasa hivi.
Yes.
Okay. Tutarajie ndoa, tusherekee, tule ubwabwa ama?
Of course lazima tutarajie ndoa kwa sababu kila mtu anayefanya kitu anategemea kitu kizuri, lakini mimi naamini Mwenyezi Mungu ndo anampangia kila mtu.
Okay.
Kwa hiyo kama ndoa ipo basi ipo tu, na kama ndoa haipo basi haipo.
Okay. Lakini upo kwenye mahusiano?
Yeah, nipo kwenye mahusiano.
Yeah, okay. Asante sana. Tunatarajia siku ya tuje kula keki, si ndoa kwako nini. Yaani vitu ni jambo jema sana.
Asante, karibu, karibu sana.
Okay. Labda ni kwa nini mastaa wa bongo ndoa tunaona kwenu ni ngumu sana? Yaani kusikia ile Odama ameolewa, yani ile ni ngumu sana, yani ni wachache sana.
Nafikiri labda ni kwamba muda hujafika, labda kila kitu kina wakati wake, kwa sababu kuna wakati huwezi kuforce vitu, unaelewa, huwezi kuforce vitu na kila kitu kinafanyika kwa sababu. Kwa hiyo kama vitu vinakuwa ni vigumu, labda wakati wa ndoa hujafika, lakini ukifika vitu vitakuwa vina flow tu hivi.
Okay.
Yep.
Okay. So unawaambiaje wapenzi wako wa filamu kutoka kwa Odama?
Kitu ambacho ningependa kuambia ni kwamba wasikose tarehe 18 mwezi wa 4, yani Jumatatu ijayo, kwamba Mkwe atakuwa sokoni. Ni movie nzuri sana, ni story nzuri sana.
Okay.
Alafu uwaga je, filamu hatufanye fanye tu, uwaga tunafanya kazi.
Yeah, sure.
Kwa hiyo nawahakikishia kwamba hawatojutia hela yao. Ni filamu ambayo ukiweka pale unaangalia na familia yako. Yaani kuna movie nyingine unakuta unaikaeka pause remote na nini, lakini movie zangu ziko vizuri yani.
Okay. Asante sana kwa time yako.
Shukrani.
Okay.